Yo, ya bwana, mambo vipi? Napenda tuendelee kwenye mfululizo wetu wa masomo ambayo yanayohusu program za Adobe, hususan Adobe Photoshop, Adobe Illustrator na Premiere na After Effects. Leo nimekuja na somo moja zuri sana. Baada ya muda kupita, naona kidogo technology inakuwa advanced zaidi hata kwenye hizi program zetu ambazo tunatumia. Tumeona hata Adobe Photoshop wame advance, kuna baadhi ya tools ambazo wanatumia artificial intelligence, yani AI. Hata hususan Adobe Premiere zipo ambazo tools au After Effects zipo baadhi ya tools kama Rotobrush, unaweza uka crop picha hata kama kwenye video bila kutumia green screen na uka capture ile hiyo subject na ukabadilishia background na kuweka kwenye vitu vingine. Sasa leo nimekuja na tutorial. Tutaona jinsi gani tunaweza tukatumia mifumo ya ChatGPT na nini inaita Midjourney ambayo ni artificial intelligence hizi ambazo unaweza kugenerate picha au ukawa na question yako yoyote ile ukauliza na ukajibiwa on time. Hapo nafikiri mifumo kama Google na nini itakuwa slow sana tofauti na hizi advanced website au advanced tools ambazo wamezitoa sasa hivi kidogo zinakuwa zinafanya vizuri sana. Kitu cha kwanza napenda tuanze kwenye ChatGPT. ChatGPT inapatikanaje? Ukifungua browser yako, mfano kama mimi nikija hapa nikitype Google, sawa. Itafunguka kama hivi. No, imefunguka Google Denmark English, okay. Sawa. Hapa naweza kaandika ChatGPT. Uzuri mimi nishia ku browse hii, ndio maana imeniletea. Kwa utafungua hii ChatGPT. Utakuja hii ya kwanza kabisa hii imeandikwa OpenAI, Open Artificial Intelligence. Nitafungua hii. Kwa baada ya kufungua hii kutakuwa na madude mengi yamefunguka funguka, but kama utasoma ni vizuri zaidi kupitia instruction na nini, lakini mimi nitaenda moja kwa moja hapa kwenye try ChatGPT. Itafunguka kwenye new tab and then itaniletea tab zangu kama hivi. Okay? Kwa mimi moja kwa moja nitakuja hapa kwenye typing. Kipindi una type, make sure unaenda kwenye specific question yako, usitengeneze mazingira hizi robot zikawa zinatumia muda mwingi sana kwenye kufikiria kile ambacho wewe umeuliza. Tengeneza swali lako specific lile lenye kueleweka zaidi, ndio utajibiwa kwa haraka zaidi. Kwa mfano, mimi naweza nikaandika labda second president of Tanzania, nikauliza swali labda. Hii ChatGPT itakuwa ita load and then itanipa majibu. The second president of Tanzania was Ali Hassan Mwinyi. He served from 1985 mpaka 1995. Labda nitaandika how old he is. Labda Ali Hassan Mwinyi ana miaka 91. He was born March hii hapa 1931. Kwa hiyo inakuwa inarahisisha swali lolote unaloliuliza utajibiwa kwa haraka zaidi. Kwa mfano, labda niweze kuuliza labda let's say labda Tanzania population in 2022. Okay, vitu kama hivi nakuwa najisikilizia kidogo kwenye kupata information zake kwa sababu iko in details zaidi. Hii ChatGPT au hizi mifumo ya artificial intelligence sio ya muda sana, ni ya kipindi hiki hiki miaka miwili mitatu nyuma. Kwa approximately bilioni 63, nafikiri wamezidi zaidi. Unaweza pia sometimes linakosea, sio kwamba litapatia. Kuna sometimes details zikiwa ngumu sana linakuwa linakosea. Unaweza ukaliuliza but was approximately 66 million people. Kama nimelikosoa litaomba msamaha, I apologize, you are correct as 2012 estimate population of was hiyo. Sometimes ninakosea, but jitahidi unapotengeneza swali litengeneze lieleweke zaidi, ndio utapata in detail. Kwa hiyo unaweza ukauliza swali lako lolote, na hii program inaweza ikawa tishio kidogo, kwa sababu kama vijana wetu, watoto wadogo ambao wadogo zetu wako shule, kama utaweza kutumia mifumo kama hii, unaweza ukauliza swali labda la of course mathematics, na likashusha hizo formula, likacalculate na likakuletea mpaka jibu. Kwa hiyo mtu akawa ana copy na kupaste. Sometimes ndio hivyo, inaweza kawa hatari pia. Imekuja kusimplify vitu vingi sana. Kwa hiyo huu ndo mfumo mzima wa ChatGPT unavyofanya kazi. Sasa kuna hii ChatGPT, alafu kuna kitu kinaitwa Midjourney. Midjourney hii ni kwa ajili ya maswali. Hii ChatGPT, Midjourney ni kwa ajili ya kugenerate picha. Midjourney inafanyaje kazi?